Tuanze na wimbo unasema kesho atasema. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo unasemaje? Naye namtafutia singo moja. Sawa.
Mungu akisema ndio, amesema tu. Mungu akisema ndio, amesema tu. Hata kama hajasema leo, kesho atasema tu. Hata kama hajasema leo, kesho atasema tu. Kilichopangwa na Mungu, binadamu hawezi kukizuia. Kilichopangwa na Mungu, binadamu hawezi kukizuia. Mungu akisema ndio, amesema tu. Mungu akisema ndio, amesema tu.
Kulikuwa na mtu mmoja jina lake aliitwa Sara. Watu walimkejeli sana, walimpa majina mengi. Wengi walimwita mgumba na wengine wakamwita tasa. Mungu aliposema ndiyo, mambo yote yakabadilika, wakayafuta majina yote. Sara wakamwita mzazi. Sara alipata mtoto katika siku za uzeeni. Watu walishangaa sana, hawakuamini yaliyotokea. Hata wewe usiye na mtoto, nakuomba usivunjike moyo, japo wakuita majina mengi, yasikufanye uvunjike moyo. Wesubiri wakati wa Bwana, watayafuta wenyewe majina wanayokuita, watayafuta wenyewe maneno wanayokusema, watanyamaza wenyewe, na kicheko wanachokucheka wataona aibu wenyewe. Wesubiri wakati wa Bwana, watayafuta wenyewe majina wanayokuita, watayafuta wenyewe maneno wanayokusema, watanyamaza wenyewe, na kicheko wanachokucheka wataona aibu wenyewe.
Mungu akisema ndio, amesema tu. Mungu akisema ndio, amesema tu. Hata kama hajasema leo, kesho atasema tu. Hata kama hajasema leo, kesho atasema tu. Kilichopangwa na Mungu, binadamu hawezi kukizuia. Kilichopangwa na Mungu, binadamu hawezi kukizuia. Mungu akisema ndio, amesema tu. Mungu akisema ndio, amesema tu.
Kweli wanadamu wana maneno mengi tena ya kuvunja moyo, ukiwasikiliza hao wanadamu utakata tamaa. Usiwasikilize wanadamu, we msikilize Mungu, maana mawazo ya Mungu sio kama ya wanadamu, maana akili za Mungu hazifanani na watu, maana neno la Mungu halifanani na la wanadamu. Akisema ubarikiwe, lazima ubarikiwe. Akisema uinuliwe, lazima uinuliwe. Mungu akisema iwe, hakuna.
Mwanadamu wa kusema isiwe, Mungu akisema iwe. Kuna mwanadamu wa kusema isiwe. Ndugu, usikate tamaa kwa yale yote unayopitia sasa. Muda wa Bwana ukifika juu yako, haujali majira na nyakati, iwe masika ama kiangazi, Mungu anatenda bila kujali. Japo wanadamu wana maneno mengi, lakini Mungu analo neno lililobeba baraka, uponyaji kwa wale wote wanaomwamini. Usiyape nafasi maneno ya watu yakatawala moyo wako. Usiyape nafasi maneno ya watu yakatawala moyo wako. Mpe nafasi huyu Mungu atawale moyo wako. Mpe nafasi huyu Baba atawale maisha yako. Atarekebisha pote palipoharibika. Atatengeneza pote palipoharibika. Yeah.